Taarifa za kujifungua kwa Elizabeth Michael maarufu kama Lulu mke wa Majizo zimekuwa ni za ghafla sana na haraka, ilhali watu ambao walikuwa wakifahamu ujauzito wake ni wachache sana kutokana na picha ama video ambazo zilikuwa zinavuja za Lulu akibambwa maeneo tofauti tofauti, tumbo likiwa linaonekana na mambo mengine kama hayo, especially ile video ambayo ilikuwa imetrendi sana ikimwonyesha Lulu akiwa anakuna kuna katumbo kake. Watu wakasema mtu ukiwa mjamzito lazima hayo mambo uweze kuyapitia. Ilikuwa ni issue ya Tecno Mobile na unafahamu yeye ni ambassador wa pale. Kwa hiyo siku ile Mlimani City kulikuwa na issue ya Tecno Mobile na mambo mengine kama hayo. Lulu kuna video zake zilivuja, watu wakasema jamani, kumbe Lulu amechoka kiasi hiki, kwa nini basi asipumzike? Unaona, huo ni wachache sana, japokuwa asilimia kubwa ya watu walikuwa hawafahamu, na kama walikuwa wanafahamu basi walikuwa hawaamini, kwa sababu Lulu ama Elizabeth Michael mwenyewe hata ukipita kwenye Instagram page yake hakuwahi kuposti picha akiwa mjamzito hata siku moja, na hata comment watu walikuwa wakimuuliza na mambo mengine kama hayo, alikuwa anajibu azifu hana ujauzito, jambo ambalo hata mara tu baada ya taarifa za Lulu kwamba amejifungua, watu maswali mengi sana yakaja kichwani, na wengine wakashindwa kuvumilia, wakamwambia Lulu, kwa nini ulikuwa unaficha ujauzito? Kwa sababu ulikuwa unaogopa kurogwa ama ni vipi? Sasa Lulu bado kama unavyofahamu ni mtu ambaye hawezagi kunyamaza. Sometimes huwa anajibu kabisa, na jibu lake akikujibu basi lazima hautorudia tena kumuuliza, na vichambo fulani hivi vya 4G ama 5G. Kwa hiyo watu wamemchokoza katika hali yake ya uzazi, naye akaamua kujibu. Watu wanamwambia ati Lulu ameficha mimba kwa sababu alikuwa anaogopa kurogwa na Hamisa Mobetto. Jamani, serious au ni utani wa ngumi? Kwa nini basi wamemhusisha Hamisa Mobetto na mimba ya Lulu? Au ni kwa sababu ni watu ambao wameshare mtu, ama sio kushare, yani I can say ni watu ambao wote wamezaa na mtu mmoja, kwa sababu unafahamu Hamisa Mobetto mtoto wake wa kwanza yule Fantasy ni amezaa na Majizo. Lakini sasa Hamisa Mobetto hakuweza kuendelea na mahusiano na Majizo ama hakuweza kuolewa, ila tukamwona aliyeolewa ni Lulu. Kwa kitendo cha Lulu kuzaa na Majizo ama kufunga ndoa, watu wanapelekea ama watu wanafikiria kwamba Lulu pamoja na Hamisa Mobetto ni watu ambao hawaelewani. Na unafahamu katika kutokuelewana mtu unaweza ukamfanyia mwenzako kitu kibaya. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Lulu alikuwa anaficha ujauzito wake, hakutaka kutuonyesha mpaka ameweza kujifungua kwa sababu alikuwa anaogopa kurogwa na Hamisa Mobetto. Anyway, kabla sijakusomea hayo yameandikwa wapi, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho pia kimejulikana na imekuwa ni kama bahati kwa Lulu pamoja na Majizo. Tarehe 16 ama yes, namba 16 ama tarehe 16 kwao wanafamilia hayo imeonekana ni ya bahati sana, kwa sababu tarehe 16 mwezi wa 4 kila mwaka Elizabeth Michael ndio kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa. Hivyo hata mwezi wa 4 mwaka huu watu walipata kumuishi na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tarehe 16, anyway, ngoja nianze na tarehe 16 mwezi wa pili. Tarehe 16 ya mwezi wa pili, unafahamu Elizabeth Michael na Majizo ndo walipata kufunga pingu za maisha. Ilikuwa ni siku mbili tu baada ya Valentine. Watu wakasema mmechagua mwezi wa wapendanao jamani, muweze kufunga ndoa. Na unafahamu tarehe ya kufunga ndoa huwa watu wengi sana wanazipa kipaumbele, na ndio maana kila mwaka tarehe ile inakuwaga ni anniversary na mambo mengine kama ina umuhimu sana. Kwa hiyo wao walifunga ndoa katika tarehe ile, na ndoa yao japokuwa nayo pia ilikuwa ni surprise. Sijaelewa hawa watu ni kwa nini maisha yao yamekuwa hivi ya kushtukiza shtukiza, yani matukio yao yamekuwa ya kushtukiza, kwa sababu ile ndoa hakuna aliyetangaza, tumeweza tu kuona mapicha picha mavideo, kumbe bana ndio ikawa hivyo. Hatimaye na wao sasa wakaamua kuweka wazi, wakaposti picha wenyewe wahusika, tukaamini kwamba kumbe ile jambo ni la kweli. Tarehe 16 mwezi wa pili ilikuwa. Kija tarehe 16 ya mwezi wa 4, mama Elizabeth Michael ama Lulu ni siku yake ya kuzaliwa ama ni kumbukizi yake ya siku ya kuzaliwa. Alizaliwa mwezi huo wa 4 tarehe 16. Kwa hiyo unaona kabisa tarehe 16 bado inaendelea kuwa namba ya bahati kwao. Tarehe 16 ya mwezi wa 7 wamepata bahati, wamepata baraka, wamepata kicheko katika nyumba yao kwa kumpata Mini G. Tulikuwa tunaita G, mama G, mama G, bila kufahamu kwamba mtoto atakayezaliwa atakuwa ni jinsia gani. Japokuwa ni sawa, hata wao pia nahisi walikuwa wanasema kama akiwa wa kike basi hivyo hivyo ni G, kwa sababu majina ya watoto wa kike yanaanza na herufi G pia yapo. Lakini pia kama akiwa wa kiume basi herufi ni G. Na ni kweli Majizo amepata kutuhabarisha kwamba mtoto jina lake ni G. Hatujui sasa G ni Gift, G ni George, G ni who, itafahamika baadaye. Lakini Jina lake ni G na amezaliwa tarehe 16. Kwa unaona tarehe 16 mwezi wa pili ni ndoa, tarehe 16 mwezi wa 4 ni birthday ya Lulu, tarehe 16 ya mwezi wa 7 mtoto G amezaliwa. Ni furaha kubwa sana kwao na ni namba ambayo hakika itaendelea kukumbukwa. Anyway, nikija kwenye hiyo posti sasa ya watu wanaomuhisi Hamisa Mobetto ndiye anayemkosesha sana raha Lulu na akaamua kuficha ujauzito ili basi asiweze kupitia mashambulizi mengi na mambo mengine kama hayo. Elizabeth Michael alichokifanya kwenye posti, kwenye posti zake kwanza, kuna posti ile ya siku mbili zilizopita aliposti picha yake pamoja na Majizo, photoshoot alivyokuwa pregnant kwa mara ya kwanza kabisa ameziposti yeye kama yeye. Hazijawahi kuvuja siku yoyote ile. Yaani kwa mara ya kwanza tumepata kuziona kwao wenyewe walivyoziposti. Aliandika 16 mwezi wa 7 2021, to God be the glory. Kwa neema ya Mungu tumeweza Baba G. Akaweka vimoji vya kushukuru, alafu akaweka kimoji cha makopa, alafu akamtagi pale Majizo. Hakuishia hapo, siku ya jana pia kuishia hapo, siku ya jana pia akaposti ujumbe pia akaandika, Dear God, thank you for adding a little bit of heaven to our family, Mama G. Akawatagi pale watu ambao wamefanya vile muonekano wake ulivyokuwa vile, look by Elisha Red Label, akaandika baba wa ubatizo. Unaona? Sasa comment ni nyingi sana pale. Nikianza na comment ya Idris Sultani, huyu alicomment akasema kumbe you were pregnant, sikujua, mbona ilikuwa haionekani kabisa. Alafu Elizabeth Michael Malulu akamjibu Idris Sultani, unajua habari za utani utani, akamwambia acha bangi. Nimeona pia comment ya Tanasha Donna hapa. Tanasha Donna ana comment na comment yake imepata like 333. Tanasha Donna ameshow love kwa Lulu. Kuna comment hapa ya Aunty Ezekiel pia makopa kama yote. Kuna Professor J aliandika bless up. Sasa huyu hapa ndo akaandika, kwa hiyo ulituficha ili tusikuloge au ulikuwa unamuogopa Misa? Alafu akacheka. Lulu akamjibu akamwambia, akamtagi pale akamwambia official nani nani, kwanza sirogeki, pili hakuna ninayemwogopa, nimefundishwa kuwa na staha tu, mtoto wa kike. Akamaliza hivyo. Comment yake kama jibu lake kwa huyu shabiki lina reply nyingi sana. Watu wamependa namna ambavyo Lulu amejibu, kwa sababu ni kweli kabisa anachokizungumza ni sawa. Mtu sio kwamba unaogopa kurogwa, sawa, linaweza likawepo, kwa sababu watu kwenye mambo ya mimba kama hayo, hata mila na desturi hazikwambii mtu upige mapicha picha mengi uonyeshe tumbo lako. Sawa, mimba ni kitu ambacho hakijifichi, basi acha kionekane chenyewe. Itakapokuwa acha ionekane yenyewe, sio mwezi mmoja tu unaanza unajishikashika tumbo, mara unaanza kuposti ndimu, mara maembe mabichi, mara sijui nini. Kuna vitu ambavyo ukiviposti moja kwa moja watu watajua kabisa hapa tayari. Kwa yule mtu ambaye ana wivu na wewe, unaona, yani kuna watu ambao wanakuzunguka, wanakufahamu, sio kila mtu ambaye anakuwazia mema, hasa katika mambo ya baraka kama hayo, especially mtoto. Na ndio maana matukio ya ajabu huwa yanatokea. Utakuta mtu kakaa na ujauzito miezi 9 tumboni, alafu anakuja kuzaa kitu cha ajabu, inatoka mfuko tu mule, unaona. Au ndo hivyo mtoto anatoka amefariki, au mimba ikaharibika, au sijui mtu juzi kati tumepata kipindi cha nyuma kidogo tumepata kusikia kwamba yule mwanamke wa Kigoma alizaa kuku, alijifungua kuku. Just imagine. Kwa kuna mambo kama hayo huwa yanatokea, na ndio maana Lulu alijibu, kwanza sirogeki, pili hakuna ninayemuogopa, nimefundishwa kuwa na staha tu, mtoto wa kike. Kwa hiyo anasema yeye amepata mafunzo, amefundwa akafundika, kwa maana kwamba kuna si kila kitu ambacho ni chema ukionyesha machoni pa watu. Alikuwa anasubiri muda ili aweze kudhihirisha. Sasa hivi amejifungua, na ndio maana anaposti hizo picha akiwa mjamzito, kwa sababu tayari ameshajifungua japokuwa ni kwa operation. Lakini ndo hivyo, alikuwa anaficha kwa sababu anaamini kabisa kwamba hata amefundishwa haya mambo. Mimba sio lazima mtu mwezi mmoja unajua kabisa huyu ni mwezi mmoja. Anapost. Tena wengine wanaandika kabisa 1 month pregnant, 2 month pregnant, 3 month pregnant. Yani kabisa anakuwa anakuupdate, kitu ambacho kweli kabisa si kizuri. Si kila mtu ambaye anapenda hivyo, na unafahamu ile tatizo la uzazi ni tatizo la wengi, na wote wanaopitia matatizo hayo sio kwamba Mwenyezi Mungu amewaandikia. Wengine huwa wanakutana na hizi changamoto ukubwani tu kutokana na jicho la husda ama wivu ambao watu wanakuwa nao. Sasa praise ni nyingi sana baada ya Lulu kumjibu huyu aliyemwambia kwamba ulikuwa unaficha tumbo ili ulikuwa unamuogopa Hamisa atakuroga, unaona? Kwa sababu Hamisa watu wanaamini kwamba kama nilivyokuambia awali ni mtu ambaye anamwamini kwamba hapatani na Lulu. Kwa hiyo mtu ambaye haupatani naye, mtu ambaye unabifu naye, hakika anaweza akakufanyia kitu kibaya kwa muda wote na wakati wote. Na ndio maana watu walikuwa wanahisi hivyo, ila Lulu amekwambia harogeki. Sirogeki. Ili neno tu kwamba sirogeki ni kwamba anamwamini Mungu kwamba ndiye mlinzi wake kwa kila kitu. Alafu akaandika kwamba pili, hakuna ninayemwogopa, kwamba yani hakuna kitu chochote ninachokiogopa. Unaona, hakuna silaha yoyote itakayopigana nami kinyume na itakayofaulu na vitu vingine kama hivyo. Kwa anamaanisha kwamba yeye anamtegemea Mungu zaidi, hakuna anachokiogopa, lakini pia harogeki. Lakini cha tatu, amefundishwa kuwa na staha kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, sio kila kitu anatakiwa kufanya hivyo. Huyo pale reply akamwambia, mimi nimpe hongera aliyekulea mama, ulichokifanya ndio Utanzania, ndio umama. Mambo ya kujitia aibu kama wewe ndio unakidhibiti, mambo ya kujitia aibu kama wewe ndio unakidhibiti. Akamalizia hivyo. Mwingine akamwambia Elizabeth Michael safi. Huyu hapa akasema Elizabeth Michael mkalie kimya dia, hilo ndo jibu la mjinga, wewe sasa kipaumbele ni Baby G. Mwingine akacomment akamwambia safi sana. Mwingine akamwambia sure mamito wangu. Lakini mwingine akacomment akamwambia kwamba kwa mila na desturi zetu mimba ni siri, itokee watu waone tumbo kozi halijifichi, ila sio kulitangaza. So Elizabeth Michael yuko sawa kabisa, sio kwamba kuna wa kumwogopa, ila tambua sio kila mtu anapenda mafanikio, ni anapenda mafanikio ya mtu, ndio maana tunafundishwa kutulia tukiwa na mimba. Mwingine alicomment akasema Elizabeth Michael umesema mdogo wangu, mtoto wa kike lazima ujue kujisitiri, sio kila kitu mtandaoni, wengine wana husda. Mwingine akasema Elizabeth Michael nakupenda we binti, Mwenyezi Mungu akuwazie, akukuzie jina, amlinde na jicho la husda. Mwingine akamwambia Elizabeth jibu pambe, uonyeshe isaidie nini, nakupenda vile unajiheshimu. Mwingine akasema Elizabeth ama Lulu, ninachokupendea ni hicho, endelea hivyo hivyo mdogo wangu, staha ndi kila kitu kwa mwanamke, nakupenda. Mwingine akamwambia Elizabeth Michael hurogeki kweli, maana mumeo jamani tuambie mke mshiriki nani wewe. Huyu hapa alicomment akasema safi sana, yani wewe dada unajielewa sana ise, mimba sio matangazo. Huyu hapa akamwambia nyie ndio mnaletaga ugomvi kati ya mastaa. Sasa hapa Hamisa kahusika nini jamani? Dada wa watu hana habari wala ugomvi na mtu. Ushamuingiza hapa. Haya, huyu dada mwingine ana furaha, huyu dada mwingine ana furaha yake kwa kupata mtoto. Wewe ushaleta vitu havihusiki na hii posti. Kwa hiyo ndo hivyo. Mwingine akacomment akasema Lulu safi sana baby, umemjibu vizuri sana, Mungu akulete mtoto, akulelee mtoto wako aje kuwa kama baba yake. Lakini mwingine akasema Lulu kabisa, sio wengine mimba zenyewe za zinaa kutwa posti, ila hongera. Lakini mwingine akasema Elizabeth Michael mwanamke staha bibi, nakupenda bure walahi, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndo hivyo, Lulu amemjibu shabiki ambaye alimjia juu na akamwambia kwamba ulikuwa unaficha mimba, ulikuwa unamwogopa Hamisa Mobetto na atakuroga na mambo mengine kama hayo. Watu wengi sana wanamtafsiri Hamisa ni hivyo kutokana na ile habari ambayo ilivumaga kipindi cha kati hapo nyuma kidogo kwamba Hamisa alikuwa anafanya matunguli kuiroga familia ya Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo, kumloga Diamond. Zile posti zikawa zina zile clip zikawa zinasambaa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wanafikiria labda huwa anafanyaga hivyo, yani ndio tabia yake ya matunguli na mambo mengine kama hayo. So unaweza ukakuta labda ni watu ambao wako sawa tu, hata kama ndio hivyo kwamba yule ni mzazi mwenzake naye, lakini unaweza kukuta tu ni wako sawa, hawana ugomvi wowote kwa sababu hakuna aliyemwibia mwenzie. Lulu amemkuta hana Hamisa Mobetto, unaona tayari alishaachana, wamebaki tu co-parents, na sio kwamba Lulu anamchukia Fantasy yule mtoto, wanaishi wote. Na hata alivyokuwa gerezani kuna siku Majizo alipostigi video Fantasy akiwa anamuulizia, unaona, anasema amemisi sana anti Lizi, mwenyewe amuita anti Lulu. Kwa hiyo unaona kabisa watu ambao wanapendana, sometimes wanaposti picha wakiwa wanasukana na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni watu tu namna ambavyo ya mafikirio yao negative wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo, kuhisi kwamba Lulu alikuwa anaficha ujauzito, labda pengine alikuwa anaogopa. Wakati Lulu hapa amesema kabisa ni mwanamke amefunzwa star, haogopi wala harogeki, ila tu mwanamke amefundishwa namna ya kujistiri, kwa sababu mimba sio kitu ambacho kila mtu anapaswa kukijua, kwa sababu unashuhudia hata kwa mastaa wengine nao siku hizi wamerevuka. Ukija tu kwa mfano kwa mke wa Alikiba, mtoto wake huyu ambaye amejifungua siku za hivi karibuni, haujawahi kuona picha yake ya ujauzito hata siku moja. Yaani hata kuzungumza tena, bora hata Lulu. Unajua watu walikuwa wana yani nanili yani maneno ya chini chini yalikuwepo kuhusiana na ujauzito wa Lulu, japo watu walikuwa hawajalithibitisha. Lakini kwa mke wa Alikiba hakuna kitu kama hiko, hakuna mtu hata aliyewahi kuhisi, ila tu taarifa za mtoto ndio watu wakasema jamani, jamani, duniani kuna siri. Uje kwa Wolper, Jacqueline Wolper, naye ni vile vile mpaka mtoto kaja kuzaliwa ndo akaanza kuposti picha kwamba kumbe jamani ilikuwa hivi. Uje kwa nani? Kwa Tunda naye, japokuwa ndo vile yani yeye watu pia walikuwa wanahisi kutokana na na kunenepa kwake, ila yeye pia hakuweza kuposti picha akiwa mjamzito na alikuwa anakana kabisa, kwa sababu ni stara, sio kila mtu anatakiwa ajue uko katika hali gani sasa hivi. Na hata Lulu pia ndio kitu ambacho amekifanya, anasema amefundishwa star, sio kwamba alikuwa anaogopa kurogwa na Hamisa ama sio kwamba anaogopa kurogeka na mambo mengine kama hayo. Anyway, hebu drop comment yako kuniambia jibu la Lulu kwa shabiki huyu ambaye alimwambia alikuwa anaficha ujauzito wake kwa sababu ya kuogopa kurogwa na Hamisa. Hebu niambie unahisi ni kwa nini, na je, jibu la Lulu limekufurahisha? Niambie hapo, shusha comment yako nami nitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, endelea kubaki nasi. Mary Joseph nikutakia.